Asante. Ni kweli ni wachezaji wenye wameshakuwa na uzoefu wa ligi na pia uzoefu wa mechi kubwa kubwa, na tunajua sisi wote kama ni jina kubwa lenye limeongezeka kwenye ligi na ni kitu kizuri kwenye ligi juu inaongeza competition, inaongeza challenge kwenye ligi. Lakini sisi tuko Young Africans na tunaamini kama mtu wowote mwenye anakuja kucheza na sisi, sisi tunamheshimu, lakini si yeye ndio wa kutuhofia sisi. Yeye ndio wa kutuhofia sisi, tunamheshimu, tutajiandaa gisi tunapaswa kujiandaa kwenye mechi yoyote. Lakini pia ni timu yenye ina wachezaji wenye wanaweza wakafanya difference binafsi. Wana wachezaji anaweza akafanya difference ye mwenyewe. Wana wawinga wazuri, wana pia hata strikers zenye zinaweza zika convert half opportunity akaiconvert ikakuwa goli. Sasa kwa hiyo tunajua mechi ya kesho itakuwa ni mechi ngumu, lakini kwenye malengo ya kwenda kutafuta ligi unapaswa kucheza mechi za hivyo, na ni test nzuri kwetu kutuoneshe na sisi kwenye tunafika, na tunaamini kama tuko kwenye njia nzuri na tunaamini kama performance ya kwetu itakuwa nzuri.
Swali la tatu.
Yoyote haitupi nguvu. Unbeaten haiwezi kukupa nguvu. Jua unbeaten haitakataza shuti kulenga langoni mwako, haitaziwia penalty yenye mwenzako amepata kufunga, lakini ni ubora wetu njo unatupa nguvu sisi. Kitu kingine haiwezi kutupa pressure juu hatuchezi kwa malengo ya kuwa unbeaten. Tunacheza kwa malengo ya kutafuta kombe la ligi, kombe la FA, kombe la Mapinduzi, vikombe vyote vyenye tunachezea. Sasa kwa hiyo unaweza ukamaliza unbeaten lakini haujabeba kombe lolote. Nikizani hawatakuelewa hata viongozi wako, hata mashabiki. Lakini sisi kitu kikubwa ni kuingia kwenye kila mechi na preparation nzuri na commitment kubwa. Tujue kama kila mechi ina count kwa hiyo malengo yenye tunaenda kutafuta, na tukaingia kwenye kila mchezo na nguvu, kila mtu iko 100%.